Wale ambao mmewaambia wenzenu Minibuzz, safi sana, kwa sababu na wenyewe waje kupata mambo mbalimbali. Lakini mada ambayo tunataka kuijadili sasa hivi, je, ni sawa kutumia wanyama katika majaribio ya dawa na vipodozi?
Kwa
Hilo ndio swali la kila mtu la kujiuliza.
ni sawa,
Wanyama, madawa yanatumika kwa nani?
Sio.
Kwa wanyama, lakini yanakuja kutumika kwa binadamu.
Kwa binadamu.
Binadamu.
Huwa yani watu wengi wanasema kwamba sisi binadamu pia ni wanyama. Tunakubaliana na hilo kwanza?
kwa sababu tuna nyama
Kweli? Kwa nini mtu anavyosema sisi binadamu pia ni wanyama?
wa mvumbi.
Binadamu ananyonyesha na wanyama wananyonyesha.
Ni maumbile ya wanyama, maumbile ya wanyama ni kweli, si wanyama.
Ah, huwezi ukasema mnyama.
Haya, kaka anasema maumbile, tuna maumbile ya wanyama.
Sio hivyo.
Kule
Ah, huwezi kusema kwamba una maumbile ya wanyama kwa sababu tupo tofauti kabisa na wanyama.
hayo mawazo yake. Kwa hiyo na wewe sema, wewe na wewe ukubali kwamba sisi binadamu ni wanyama. Kwa nini?
Mimi sijakubaliana na hilo.
Mimi nikwambie.
Hujakubali?
Bado.
Kwa hiyo sisi binadamu sio wanyama.
Sio wanyama.
Ni nani?
Sisi ni binadamu kama binadamu, ni watu.
Ni watu.
Ni wanyama tu.
Mimi nijibu mimi.
Ehe.
Binadamu ni wanyama kwa sababu gani?
Eh,
Katika mfumo uliokuwepo tuseme, kuna mamalia, kuna amphibia, kwa hiyo binadamu wapo katika kundi la mamalia na wanyama wapo katika kundi la mamalia.
ni wanyama.
Kwa hiyo binadamu ni mnyama na mnyama kama unavyo, yani tuseme lile kundi la mamalia ndo binadamu yupo.
Mama naye alikubali binadamu ni wanyama.
Eh, binadamu ni mnyama.
Ehe, na wewe tupe sababu yako inayokuambia kwamba binadamu ni mnyama.
Binadamu ni mnyama. Maanake tupo kama tuseme kama wanyama. Eh?
Sema si tunatumia hela,
Kutumia hela si
wanyama anayetumia hela.
Sasa jamani, nani anafuga mnyama yoyote nyumbani?
Mimi nafuga.
Mama unafuga nini?
mbwa, sungura.
Na sungura unafuga?
Neno nafuga.
Wewe unafuga?
Sungura.
Unafuga sungura? Kwa mfano sasa ndo wataalamu wanakuja, wanatafuta wanyama wa kwenda kuwafanyia majaribio. Wanakuja nyumbani kwako, mama wanataka sungura wako. Unakubali kuwatoa kwa ajili ya majaribio?
Eh, nitatoa.
Unatoa?
Eh.
Kwa sababu gani? Pendi sungura wako?
Sasa nataka majaribio kama vile tunataka majaribio. Eh, natoa.
Wewe wa Kimara
Mimi nakubali kutoa kabisa, nakubali kutoa.
kabisa.
Kwani sitoe si moja tu.
Sisi okay, tumeongea ya kwetu kwamba kila mtu yuko, nimeona amesema okay, tunawatoa wanyama wetu kuwafanyia majaribio kwenye kama majaribio ya kutafuta dawa na vitu kama hivyo, lakini kuna mengi zaidi ambayo wataalamu wanayafahamu kuhusiana na hili tukio la kutumia wanyama kwenda kuwajaribia kwenye dawa mbalimbali.
Binadamu.
Twende kwenye Ramadhani.
Wanyama sio watu. Sasa mambo yanapofanyika kwa wanyama, lengo ni kwamba tupate dawa ya kumtibu mtu, kuna changamoto zake. Mfano, ukitumia aspirin kwa paka ni sumu, lakini kwetu wanadamu ni dawa. Ukitumia chocolate kwa mbwa ni sumu, lakini kwetu ni chakula. Kwa hiyo utakuta katika taasisi ya kansa ya Marekani wanasema kwamba asilimia 95 ya tafiti ambazo wanazifanya, yani ni asilimia 5 ndio inaonyesha kwamba wanachokifanya kinahusiana sana na tiba kwa binadamu. Na tuseme tu kwamba duniani kwa ujumla ni wanyama zaidi ya milioni 100 wako kwenye maabara, wako sehemu mbalimbali wakifanyiwa majaribio ya dawa mbalimbali. Kumekuwa na pande mbili, zingine nasema kwamba kuna maendeleo, zingine nasema kwamba hamna maendeleo, lakini kimsingi ni kwamba maendeleo yapo, lakini ni kidogo. Asilimia kubwa dawa nyingi wanajaribia wanyama kwanza kabla binadamu hajazitumia, asilimia nyingi. Lakini shida imekuwa ni kwamba inapoletwa kwa binadamu matokeo sio vile inapotegemea, kwa sababu binadamu na wanyama ni vitu viwili tofauti. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hawa wanyama wakishatumiwa kwenye madawa na utafiti mbalimbali, mwisho wao unakuwa ni mbaya sana. Wengine wanakufa, lakini baada ya muda wale wakishamalizana nao hawarudishi tena kwenye hali ya kawaida, mara nyingi wanawaua. Ndio maana kwa dunia nzima wameonelea kwamba ni vizuri kuwa na juhudi sasa za kuanza kupunguza matumizi ya wanyama katika majaribio ya madawa. Sheria ya wanyama mfano Tanzania ipo sheria namba 154 mfano ibara ya 5 inaongelea sana habari ya majaribio, kutumia dawa kwenye majaribio ya wanyama. Tunakoelekea kuna R tatu wanaita katika fani ya majaribio. Replacement, yani kwamba kuna namna fulani unaweza usitumie wanyama ukatumia vitu vingine kuja kupata majibu yale yale ambayo ulikuwa unatafuta. Lakini pia tunaangalia reduction, Deduction ni kupunguza, yani kuliko kutumia wanyama mamilioni, unaweza kutumia wanyama wawili watatu, lakini ukawa umefikia lengo lako ambalo unalitaka. Lakini kitu kingine tunaita refinement. Refinement ni kwamba utakapomtumia mnyama uhakikishe kwamba hataumia na hatateseka kulingana na majaribio ambayo utayafanya.
Haya, baada ya maelezo hayo jamani, tumeambiwa kwamba wanyama pia wana haki zao na haki zao zinapaswa kulindwa na pia kuheshimiwa. Sio tu kulindwa, wanyama pia wanapaswa kuheshimiwa.
Kuheshimika.
Unaona? Na wameelezea hapa jinsi ambavyo wanyama wanatumika kwamba baada ya pale wengi huwa wanakuwa wanakufa. Sasa nirudi kwa nyie ambao mmesema mtatoa wanyama wenu.
Wanakufa.
Kwa mfano hiyo hapa ulisema
Sawa.
Bado mtaendelea kuruhusu majaribio ya dawa na vipodozi yatumike kwa wanyama?
Hapana.
Eh?
Hapana. Wanakufa.
Mama hapana, kaka ndio. Hewe, kwa nini utaendelea kukubali?
Tena kubaki sababu wagunduzi wamesema kwamba mnyama kama mnyama anaweza kutumia vipodozi au dawa kuliko binadamu.
Nashuka hapa. Nenda.
Kwa hiyo kama mimi ni binadamu nitoe mnyama ili wagundue, watupe hizo dawa tupate tiba.
Nenda, mimi naegemea mimi naenda mbeleni kwanza. Shughuli.
Tatoromosa abiria, alafu mada yetu inaendelea kama kawaida, usitoke hapo. Baada ya kutoromosa abiria, tunarudi tena hapa hapa, tunaendelea.
Yule aliyeshuka yeye alisema ataendelea kukubali baada ya kusikia maelezo.
Ndio.
Lakini mama wewe ulisema wewe hutakubali. Hebu tusikie kutoka kwako. Kwa nini sasa hivi umebadilisha mawazo?
Sasa hapo naona wanachoma sindano mara wanakufa naona. Nisitoe.
Kwani haki za wanyama ni zipi hasa?
Mimi binafsi sizifahamu. Mimi ninachojua kwamba haki ya mnyama ni kama analiwa, achinjwe, aliwe.
Hiyo ndo haki yake.
Jamani kweli.
Labda mbwa tu achinjwe.
Yule ambaye achinjwi asichinjwe.
Mbwa achinjwi.
Kuna rafiki zetu
Mbwa achinjwi vipi?
Mbwa unakula wahe.
Unakula.
Haki za wanyama ni zipi kama tunazifahamu?
Mimi haki za wanyama ninazojua ni kama kawaida tu. Mnyama ana haki yake, natakiwa umlinde, umtunze pale anapostahili kutunzwa. Anastahili naye sehemu ya kulala kama binadamu jinsi alivyo.
Mimi nadhani haki za wanyama ni yani ni kujichukulia wewe kama binadamu, yani mahali kitu ambacho unahisi, kwa mfano labda kumtandika viboko, labda kama wale wanao kuwekea alama kuwakata masikio, au labda mtu unamsafirisha mbuzi au umemning'iniza kiajabu ajabu, yani vile vitu vyote binadamu unavyohisi vinakuumiza. Uhisi kwamba yule mnyama naye ni mnyama, ukimfanyia vile ataumia, hawezi kusema, lakini maumivu naye anayapata.
Mimi natoa mawazo tu. Kwa nini tusijaribu, tusiteksiane sisi wenyewe kwa wenyewe, kutoboana, kujaribu wenyewe kwa wenyewe?
Mpaka wanyama.
Wenyewe kwa wenyewe, mnaonaje?
Lazima wajaribu wanyama hawa.
Kwa hiyo tumerudi tena kwa wanyama.
Kweli, yani mimi wanavyowajaribiwa wanyama ni sawa. Sasa utamjaribu mtu kweli?
Wanyama wanajaribiwa baadaye wanakufa. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kukubali, naweza kajaribiwa baadaye nikafa. Lazima kwanza niwe na hofu. Umeona?
Kwa hiyo kumbe kikubwa ambacho tunachoogopa
Utamtupia nani hiyo mpira?
Cha kwanza yani kama leo wenyewe kama wanafanya majaribio, wajaribu kwanza kwao. Wenyewe wao wajaribu kwanza.
Wanaleta madawa.
Madaktari.
Wenyewe kwa wenyewe.
Baadaye ndo wakiona wamepona wenyewe na sisi tutakubali kwa sababu sisi tumeshajaribu.
Wakifa sitatibiwa.
Tutakataa siku kwa sababu sisi tushakufa na sisi tukakataa. Kwa hiyo nataka sisi tufe.
Bora ifanyike mbinu nyingine Ya kuweza kupima.
Ndio ipi?
Mbinu ni hiyo ya kimya kimya tu, pati ya kimya kimya. Wewe wala uambiwe wala nini.
Sasa kwa mfano ndio nimekukuta wewe.
Sasa hiyo mbaya, sasa tutakufa watu.
Kwa mfano hiyo kimya kimya imeanza kutokea.
Swali
Kwa mfano hiyo kimya kimya ndio imeanza kumtokea yeye hapo.
Nani mimi? Safi, kwa sababu sijaambiwa haina shida. Fresh kabisa.
Kwa hiyo hiyo nzuri ya kimya kimya.
Safi kabisa.
Sasa unadhani leo tukisikia kwamba huyu amekufa kwa jaribio ya kujua, na sisi ambao tushajua ama amefanya jaribio ya kujua,
Sasa utaambiwa na nani wakati ni mimi kimya kimya? Huyu atakayekwambia wewe nani wakati na wewe unataka ujaribiwe? Huyu atakayekwambia nani?
Ile na yeye kimya asijibie.
Kwa maana yoyote anakuwa yupo katika kujaribiwa yoyote bila yeye mwenyewe kujua.
Ndio maana yake sasa wewe utaambiwa na nani?
Unajua mkisema mnafanya majaribio kimya kimya, wanasayansi huwa ni watu. Unajua mtu anapokuwa mtafiti huwa yeye akili yake, ndio maana wamewekea sheria zile sijui nini za binadamu na nini. Yeye akili yake iko kwenye utafiti tu. Sasa mkisema wafanye kimya kimya, watakuja kufanya utafiti wa dawa siku moja ya ajabu hapa.
Watu wataanza kusema lugha, wataongea siku lugha ya siku.
Lakini ni sawa, unajua kwenye utafiti kuna mambo mawili, ndio maana ikaitwa utafiti. Kuna kufanikiwa au kutokufanikiwa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye utafiti, ina maana yote mawili ukubaliane nayo, kwamba ukifanikiwa utafiti wako umefana, usipofanikiwa utafiti wako unatakiwa uendelee.
Na utaendelea kufunua watu tu kimya.
Kawaida. Ndio maana ya utafiti.
Yaani Masai, hapa kitu ambacho nilichokigundua kwamba sisi binadamu unajua ni wabinafsi sana.
yote mawili ukubaliane nayo.
Kila kitu tunataka.
Kwa sababu mara kwanza nilipokuwa tulivyoambiwa kwamba wanyama wana haki zao nini, watu wakabadilisha, wasitumike, wasitumike. Lakini baadaye tukasema haya sasa tunataka kutumia dawa, tunataka kutumia hivyo vipodozi. Nani ajaribiwe? Tujaribiwe basi sisi watu
Ende kwa safari wanyama. Kutoka mwingine akasema asafari doti ka huyo huyo ajaribu mwenyewe.
Sasa dokta naye akifa.
Nani atatibu mwenzake? Tembelea kurasa yetu ya Facebook kama na wewe unakubali mnyama afanyiwe ama wewe mwenyewe ama dotika mwenyewe, andika hapo mawazo yako kwenye kurasa yetu ya Facebook. Andika Minibuzz Tanzania, tupa hapo maneno. Enda kwenye Instagram, andika Minibuzz TZ, utatupata, weka hiyo maneno hapo. Kitoka hapo sasa tunafanyeje na kuachia hiyo mpira.
Sawa, mimi huo mpira nauchukua, maana Masai sijai kukataa mpira wako. Nawapeleka kwenye uwanja wa Buzz Pop tukajue nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Habari Mtanzania, hii ni Minibuzz Buzz Pop na mada yetu ya kesho inahoji, je, kupanda kwa dola kuna mwathiri vipi mwananchi wa kawaida?
Inahisi sasa kwenye hadhi ya maisha ambayo atakayokuwa naishi.
Yenyewe inapopanda ina maana pesa yetu ya Tanzania inakuwa inashuka thamani.
Nchi yetu jinsi ilivyo ni ina uchumi wa kati na sisi kiujumla sio wazalishaji.
Kuna watu wanaenda kuchukua bidhaa nje wanaleta huku ili na sisi tu benefit. Kwa dola inapopanda hata wale kule bidhaa kule zinapanda bei. Kwa na sisi huku tunaumia.
Kama mwanzo ilikuwa inakuhitaji 1000 upate $1, sasa hivi 2000. Lazima tu itamuumiza mfanyabiashara, mwananchi wa kawaida.
Kama shaweza kununua mchele labda 200, unaona ina maana atanunua kwa 1000. Kwa hiyo kila moja au nyingine lazima imwathiri.
Haya, hiyo ndio Buzz Pop yetu ya kesho. Masai, kuna lolote lingine?
Mimi sikosi kitu ya kusema.
Yaani kila siku ukosi.
Sikosi. Nawachukua hapa. Nawaambia kwa sababu nyewe sio wote mnapata muda wa kutazama hii kipindi. Si ndio? Ulikuwa busy, ulikuwa na kazi ya kufanya sana mkachelewa. Tembelea YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama vipindi yote, sio hii ya leo tu, hata ile ya mwaka ile 6 ambayo imepita utaona hapo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.